Mheshimiwa Mwijage. Badala yake atachangia Mheshimiwa Mafuwe, ajiandae Mheshimiwa Gulamali, ajiandae Waitara.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia fursa ya kuchangia bajeti ya TAMISEMI. Nipende kunukuu shughuli zote za maendeleo na ustawi wa wananchi zilizo nyingi kama sio zote zinafanyika TAMISEMI. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuzungumza bajeti ya wananchi ya Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nachangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu nilikuja na dhana ya springboard. Kupitia dhana hiyo nilipitia kazi zote zilizotengenezwa zilizofanywa kwenye miaka mitano na hususan miaka minne ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa nakuja na dhana mpya, dhana ya kushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiazima maneno ya mtumishi wa Mungu mwalimu wangu Dr. Father Kamugisha, anasema anayeshukuru anakumbuka. Ukimwona mtu anashukuru anakumbuka. Yaani ukizungumza kwa Kiingereza ndio inaeleweka vizuri. Yaani asiyeshukuru hana memory. Asiyeshukuru hana memory. Lakini anayeshukuru anakumbuka. Asiyeshukuru hana memory. Lakini anayeshukuru anathamini. Yaani anayeshukuru kile ulichompa anakithamini. Yaani asiyeshukuru ina maana athamini. Yaani ni kama kiumbe kama kuku unampa pilau alafu anakula alafu anaparua parua, huyu athamini, huyu athamini. Mheshimiwa Naibu Spika, anayeshukuru anaomba tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetumwa na wananchi wa Rutoro kuja kushukuru. Nimetumwa na wananchi wa Muleba kuja kushukuru. Nimetumwa na wananchi wa Ibuga kuja kushukuru. Nimetumwa na jimbo la Muleba Kaskazini, nimetumwa na wilaya ya Muleba, nimetumwa na mkoa wa Kagera kuja kushukuru. Sisi hizi habari mnazosema, narudia tena kwa mara ya tatu, tumeshamaliza. Tarakimu yetu ni 1,560,000. Hata ukimpigia simu mkuu wa mkoa kwamba kura za Kagera ni ngapi, katika 1,560,000 kura za mama, yeye anaongeza plus. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni kushukuru. Sasa niende kwenye kuchangia bajeti hii. Naanza kuchangia kwenye sekta za kiuzalishaji. Kama nilivyozungumza mwanzo, sekta hii TAMISEMI ndo kila kitu, ndo kila kitu, maendeleo na ustawi. Lakini maendeleo na ustawi lazima uendane na uzalishaji. Niwapongeze TAMISEMI, mmeanzisha huu mchakato wa kwenda kuwasaidia wananchi, kuwawezesha wananchi, na nimeona hata kwenye vipaumbele vya wizara mwaka huu tunaokuja 25/26 tunakwenda kuwawezesha wananchi. Nataka nikupe ushauri ili uwawezeshe wananchi wa Tanzania kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo, kutoka hatua hii kwenda hatua nzuri kubwa, lazima tuhakikishe kwamba tunatenga rasilimali za kutosha. Mheshimiwa Mchengerwa, bilioni 123 ulizotenga tutatofautiana, lakini napenda nitoe ushauri mwingine. Hawa ustawi wa jamii hawa lazima tuwape watu wa kuwasaidia. Lazima utengeneze timu ya kuweza kuwasaidia hawa watu kwenda kucoach, kwenda kushawishi na ikibidi kwenda kuminya. Yaani wasikudanganye Mheshimiwa Mchengerwa, watu wengine kuja kuwatoa kwenye hatua hii waliopo kwenda hatua nzuri, lazima uwaminye. Hata mtoto, kuna watoto unamwekea chakula hawezi kula, inabidi uminye kusudi aweze kula. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba katika upande wa ile 442 pamoja na vyanzo mlivyozungumza, kwanza vyanzo vya ndani, sijui marejesho havitoshi. Fikiria katika bilioni 200 za mwaka huu tunaomaliza, 123 za mwaka kesho, tukichukua trilioni 1 tukawaweka watu hawa hapa. Nenda katika masharufu yako, na kumbuka niliandika jarida linalohusu ujenzi wa uchumi wa viwanda katika serikali za mitaa. Kalisome hilo jarida. Na nakumbuka mtangulizi wako Bwana Jafo aliwahi kuamuru viwanda 100 vitengenezwe. Mimi wakati nahubiri viarani vinne, yeye akasema vitengenezwe viwanda. Namkumbuka Magesa, tulibidi niwapandishe ndege hao, waliwapandisha ndege nikawapeleka China. Baada ya kuwafundisha viwanda wa China, Mungu atawaona, wakawafundisha Kichina, wakawafundisha Kichina hao watu. Lakini hoja yangu ni kwamba wapeni watu zana. Wilaya ya Muleba, namshukuru mkurugenzi, Sisi Muleba sasa wanakwenda kuwapa watu vitu tangible, yani unampa shughuli, anaanza na shughuli. Tatizo tulilonalo, wengi waliopewa mikopo hii wanakwenda kwenye uchuuzi. Uchuuzi hauwezi kubadilisha maisha ya mtu. Watu wanakwenda uchuuzi. Soma taarifa za Dangote kwamba it is manufacturing inaweza kubadilisha mtu, lakini uchuuzi ni wa kwako. Leo unachuuza, kama hali yako sio nzuri, mkeo au mwanao hawezi kusaidia. Lakini production, kama una ng'ombe wa maziwa, usipokamua wewe mwanao atakamua. Na kushauri na muulize mkurugenzi wa Muleba, nimezungumza naye sana, tumeelewana, tunakwenda kwenye production. Tunakwenda production, na nakuomba Mheshimiwa Mchengerwa umuulize mkurugenzi mnafanyaje production, umpe mara mbili ya kile ambacho amepanga, kwa sababu rasilimali zake si kubwa za kutosha. Mheshimiwa, nizungumze wakandarasi. Wakandarasi ili waendelee wanahitaji mkono wa serikali. Jana mchangiaji mmoja hapa, profesa, alizungumza akasema cash flow ndo tatizo. Wakandarasi hawalipwi, lakini serikali, the role of the government, uje na nguvu pamoja na zile bondi alizoanzisha Mheshimiwa Rais, tuwape pesa, wasiogope kufanya ukandarasi, tuwalee ile pesa wanayopata tutaweza hata tatizo letu la kazi na ajira tutakuwa tulimaliza. Unafundisha watu sayansi wawe mainjinia, unafundisha watu sayansi wawe wainjinia. Sasa kama ukandarasi haulipi, atakwendaje kufanya uinjinia? Utamkuta anapiga debe. Mheshimiwa, hilo utaliweza, lakini ni kuinject pale tuwasaidie. Swala jingine gumu, wafanyakazi. Nimepitia makaburasha mengi ya halmashauri na nimewasikiliza watu wengi. Una wafanyakazi wangapi kwenye elimu, kwenye afya, kwenye ujenzi? Una wafanyakazi wangapi? Je, unahitaji wangapi? Je, wale wanaopungua Tanzania wapo? Je, unashindwa nini kuwaajiri wote? Zipo sababu za msingi za kuzuia kuwaajiri. Sasa tukae hapa kama bunge, Watanzania wote waseme tuweze kuajiri kulingana na mahitaji na vile vikwazo tuweze kuviondoa. Na shauri hilo tulijadili. Twende kwenye bajeti yako. Katika bajeti yako mimi naomba umuulize mkurugenzi wako wa afya. Mkurugenzi wako wa afya umpe imprest aende kwenye jimbo langu. Kuna zahanati zangu, zahanati ya Kitua, zahanati ya Ruanga, zahanati ya Burembo, ya Buhaya, Nyakahama, Ngenge, Kabare, Makongora, Kinagi na Iroba. Mtume mkurugenzi wako aende anaambie kwamba kwa nini zile zahanati hazijaanza. Na nikueleze ndugu yangu Bwana Mchengerwa, akiweza kunisaidia kupiga hatua moja, mimi maisha yangu yatakuwa yanaendelea kusonga mbele. Unisaidie aende atusaidie kwenye swala hilo. Mheshimiwa, nizungumzie swala la vituo vya afya. Nakushukuru sana na naibu wako nimeongea naye, kituo cha mkakati cha Ngenge kinasubiriwa. Kimsingi sitaki kuzungumza zaidi kwa sababu tulizungumza kwa kina mpaka akawa aamini yeye.
Mheshimiwa, malizia, malizia.
Umepanga bajeti zahanati mpya za kuongezea hizo zahanati nilizokueleza uzikamilishe. Baada ya kusema hayo machache, naunga mkono hoja Mheshimiwa.
Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.
Hakika wanafunzi wa Yesu, wengine wanamuita Nabii Isa, walimuuliza, Mwalimu.